Is a very exciting day for Yanga. Yanga, once again, has the opportunity to partner with the private sector to develop football or to enhance the development of football in the country. As CEO, this is the first contract we are signing under during my era, and I'm most proud of it and look forward to us partnering with other entities in the promotion and development of football in Tanzania and at Yanga specifically. I don't want to spill the beans, so I would like to ask the president of the club, Engineer Hersi, to give you the details of this endeavor.
Tunapoongelea Yanga tunaongelea mabingwa wa Tanzania, timu kubwa, timu yenye historia ya kipekee. Na kwa upande wetu kama Watercom tunajivunia kuwa pati ya historia hiyo kwa kufanikiwa kufanya nao kazi kwa kipindi cha takriban miaka 5 sasa, na kwetu sisi ni heshima kubwa kupata fursa hii ya kuingia mkataba huu wa mwaka mmoja ambao tunategemea huu mkataba utazaa matunda na faida kwa pande zote mbili. Nadhani katika sehemu sahihi ya kuinvest kwenye upande wa mpira na kwenye upande wa kukuza vipaji na mpira kwa Tanzania kwa sasa si pengine bali ni Young Africans. Natambua kwamba wiki ijayo Yanga inaingia kwenye inakwenda kutuwakilisha kimataifa. Kwa hiyo pia nichukue fursa hii kwa niaba ya kampuni kuwatakia kila la kheri na ushindi mnono kama ilivyo kawaida yao. Na kwa kumalizia, sisi kama Watercom tunaahidi ya kwamba tutaendelea kufanya kazi na kushirikiana na Young Africans bega kwa bega kama ilivyokuwa hapo awali, na kama wadhamini, kama washirika na kama washabiki kupitia huduma zetu na vinywaji vyetu mbalimbali vya Watercom. Daima mbele, nyuma mwiko. Asanteni sana.